Ndugu, ndugu, mama yangu, mama yangu, mjomba, mjomba gani, mama gani? Ndugu, mnanikumbuka nikishapata mafanikio. Gera rahia.
Ha, mbwanga ngara yako. Unamfukuza mama yako kweli, hata haumkaribishi aingie ndani kwenye nyumba ya kifahari. Mbona mimi hunifukuzi?
Kunyangishi. Wewe si nilikufungia chumbani, umetokea wapi?
Nimetokea kwenye kishundu.
Aya mama mama tatena nedo yeko kunyangishi walahi. Hii nyumba itakalika kweli?
Itakalika tu, usijali. Wewe si umetaka kuishi kwenye jumba la kifahari bwana? Kwa sababu umetaka kuishi kwenye jumba la kifahari ambalo wamelihangaikia wenzako wamepewa kama zawadi, wewe unalikurupukia tu. Vya mdonyole vitakuja kukutokea puani siku moja. Ishi, ishi, usiogope, lakini mimi hapa ndani sitoki. Nitaishi na wewe milele na milele hadi siku utakayotoka kwenye hii nyumba. Na tena nikwambiaje, leo kuwa na tahadhari sana usiku, popo bawa anaweza kukupitia. Itakufyeka kutafuna kiboga.
Hizi jalau sasa. Oya Kibwengo. Blaza Kibwengo.
Mimi sio blaza yako wewe.
Hamna noma hata kama sio blaza wangu, lakini nisikilize mjomba, tushitishane. Kila mtu amekuja hapa kwa mipango yake. We kama umekuja kunifukuza hapa, mimi nimekuja kuishi. Hautaweza kunitoa kwenye hii nyumba. Hilo swala haliwezekani. Sasa nisikilize. Mimi nataka nikupe kiasi cha pesa kidogo. Uondoke, utoke kwenye hii nyumba. Nikupe pesa uondoke.
Nani kakwambia mimi nina shida na hela dogo? Mimi sihitaji hata senti 5. Kipara ni nywele. Mimi ninachokitaka utoke kwenye hii nyumba. Usiku utakayotoka kwenye hii nyumba na mimi nitatoka. Lakini hivi hivi eti nikupe hela, unipe hela ya nini? Sihitaji fedha, nataka uondoke.
We Kibwengo usinitishe. Mimi mwenyewe hapa ndani siondoki. Tutaishi wote hapa tuonyeshane wanaume. Mimi hapa ndani sitoki kama mbwai mbwai. Nakuja kunitisha tisha eti oh dogo sijui nini. Mimi siondoki hapa ndani wajomba. Hii nyumba nishaipata na dokumenti zote ninayo. Najua kwenye serikali hamniwezi. Ndio maana mmekuja kwenye upande wa uchawi. Na mimi hapa siogopi uchawi, hapa siondoki.
Sawa, amna noma. Mimi unajua nimekataa, sijakataa, nimekubali. Endelea kuishi. Lakini kama nilivyokwambia, tutaishi wote pamoja. Mi mwenyewe nataka kuishi na wewe bwana mdogo. Lakini kama nilivyokupa tahadhari kwamba leo usiku kuwa makini sana bwana mdogo, na kama una chupi ya chuma vaa, na kushauri vaa. Kwa sababu leo utapitiwa na popobawa, utapitiwa na popobawa nakwambia. Kuwa makini.
Ushindwe, shindwa Kibwengo mkalia mwiko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Ushindwe Kibwengo, kama inawezekana leo leo hii ufie hapa ndani. Kufa kwa jina la Yesu, kufa, toka.
Unajua unanichekesha wewe bwana mdogo, unanichekesha kweli kweli. Tangu lini wewe ukawa na nguvu za giza za kumtoa Kibwengo ndani ya nyumba? Hebu acha utani, huwezi kunitoa hapa.
Shakara baba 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 na nena kwa lugha, lazima utoke shetani wewe. Toka! Nyoko na upako unanichukulia poa. Shetani na mama mkwe wake wamekalia mishumari. Shetani na mama mkwe wake wamekalia mishumari. Walijua watashinda, kumbe mimi ni kiboko, kiboko ya kuotea mbali. Nyoko. Shuaini, niiteni Shemtoi, nabii mtu wa mapepo, aka Mwamposha.
Unajidanganya eh?
Aya mama weye, uko wapi? Kwa hiyo unataka kunambia nini we Kitundu? Mbona naona kama na wewe unataka kunichanganya?
Sio kukuchanganya Mwamvua, mimi nataka niusafishe moyo wako. Najua ni maumivu kiasi gani uloyapitia. Mimi ni 23, 23 tuko romantic, tunajua kupenda, tunakea. Japo hatuna kitu, lakini tunajua kukea na kupenda. Achana na yule jamaa na skendo mbalimbali mtaani. Mara unasikia mwizi, mara tapeli, anakunywa pombe za watu alipi, kazi kafukuzwa. Sio mwanaume yule, atakutesa tu.
Yani mimi natamani nipate mwanaume ambaye atanifanya nimsahau yule mshenzi. Ameniburuza sana Shemtoi, amenitesa kwa kweli, haiwezekani. Mwanaume mimi nimemhudumia, nimempa kila kitu anachokitaka. Leo hii ananifukuza nyumbani kwake kama mbwa, ananifukuza mimi mbele za watu, ananambia anitaki. Nimeumia sana Kitundu.
Mwanaume mwenyewe ndio mimi Mwamvua. Wewe hujawahi kukutana na mwanaume ambaye ni 23. Wauni wana namba zao zinaitwa. Wauni wana namba zao zinaitwa 23. Sisi tunajua kupenda, tuko romantic. We nipe moyo wako uone, nikabidhi moyo wako uone upendo nitakaokupa. Mimi kila siku nakutongoza, unakuja kuokota wapita njia. Mimi mtoto wa mjini, siwezi kukusaliti Mwamvua.
Kitundu wewe. Kwa hiyo unaniahidi kwamba utanipenda kiasi kwamba nimsahau Shemtoi?
Exactly. Kabisa, yani bila wasiwasi nitakupenda kiasi kwamba nihakikishe unamsahau Shemtoi, mwalimu wa MEMKWA asiyekuwa na akili timamu. Nipe mimi moyo wako Mwamvua.
Mimi moyo wangu nishakupa Kitundu, kazi kwako. Lakini tunaenda kuishi wote nyumbani kwangu.
Ah, mama mtu, watu si wataanza kunisema oh, Kitundu kibenteni analelewa.
Acha waseme. Mimi ninachokitaka nimuonyeshe Shemtoi kwamba mwanaume hayuko yeye tu peke yake.
Karibu sana bwana. Hii sura sio ngeni sana kwangu. Nahisi kama nilishawahi kukuona mahali lakini sikumbuki.
Inawezekana mzee hujanifananisha ndio mimi. Itakuwa tumekutana mahali, maana mimi ni mhangaikaji bwana. Kijana, mfanyakazi, mchapakazi, ninamiliki nyumba ya kifahari, nafanya biashara zangu. Pia nilikuwa mwalimu wa MEMKWA lakini nikaacha kazi kwa sababu ya shughuli zangu za kibiashara. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu, natembea tembea viwanja vingi maarufu. Kwa hiyo sishangai wewe kuniambia kwamba ulishawahi kuniona mahali fulani.
Aha, okay, sawa, vizuri. Karibu sana bwana.
Asante sana mzee. Sasa mimi bwana nimeelekezwa hapa kwako, nimeambiwa kwamba wewe ni gwiji, mnunuzi wa viwanja pamoja na nyumba. Sasa mimi nina nyumba yangu yenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Nimeamua bwana ile nyumba niiuze kwa sababu mimi nataka nifanye biashara. Sasa naona nyumba ipo tu, haina kazi, sijaweka wapangaji, nikaona ni bora niiuze nianzishe biashara zangu nyingine. Sasa kama tunaweza kubagaini ile nyumba nikuuzie, kama uko tayari kuinunua basi mimi nitakuuzia mzee wangu.
Okay, aliyekuelekeza hajakudanganya, ni kweli mimi kazi yangu ndio hiyo, biashara yangu kubwa hapa mjini ndio hiyo ya kununua viwanja pamoja na nyumba. Sasa tutaenda kuiona. Kama nitarizika nayo basi mimi nitaichukua, hamna shida.
Nyumba imenyooka mzee, haina kipengele chochote mzee. Kipengele labda uje nacho wewe mzee.
Najua, na kwa sababu umeniambia kwamba ina thamani ya zaidi ya milioni 100, najua itakuwa ni nyumba nzuri sana, lakini ni lazima nikaichunguze.
Shega, lakini nadhani utakuwa unaifahamu kwa sababu nyumba yenyewe ni maarufu hapa mjini mzee. Ipo chini mikoroshini kule wanaita White House.
Ah, kumbe ni White House. Ile nyumba naijua. Wewe ndio mmiliki wa ile nyumba? Aisee, ile nyumba nilikuwa naitaka toka kitambo sana. Utaniuzia shilingi ngapi bwana?
Mzee wangu, nimekwambia ile nyumba mimi nauza kwa bei ya jogoo tu. Ile nyumba ina thamani ya zaidi ya milioni 100, lakini mimi nitakufanyia discount na kuuzia kwa milioni 70 tu.
Milioni 70?
Unashikilizia wapi?
We, una uhakika ile nyumba ni ya kwako kweli? Unauza milioni 70?
Nyumba ya kwangu mzee.
Aisee, twende sasa hivi. Twende, kama una full document ile nyumba nachukua leo leo hii. Mbona umekunja sura sana hivyo Bimlole? Hadi unanitisha. Togola dada kweli.
Kaniga, kanihomola maligo ayo, enga hiyo mie ni mweleke. Shemtoi kanifukuza nyumbani kwake, kanambia hanijui, hajawahi kuniona kwenye maisha yake. Mimi sio mama yake, niondoke mara moja, na nikichelewa ananiitia mwizi.
Ko! Ihungila limu, idio limu. Ule uzao ni mpya kwenye ukoo wetu Bimlole. Yule kijana karithi kwa nani? Mbona ana roho mbaya kiasi hicho?
Mimi tu hata sijui fuvu, kwa sababu babu yake Salimu Kimba wa Chavode hana tabia kama ile. Ile tabia ni mpya kabisa kwenye ukoo wetu. Hata sielewi kaitoa wapi jamani. Mimi tu nimeshindwa kwa sababu tulikuwa na nia ya kumsaidia, lakini mtu hata haelewi, hasaidiki. Tumuache apambane na dunia yake. Asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu.
Acha akione cha moto. Mimi tu nikimwona amekanyaga hapa nyumbani kwangu nitamfanya kitu kibaya. Mimi sitamuacha sana. Kwa sababu nikikumbuka jina la Sunga Mbesi aliloniita mbele ya madem kibao ananiita mimi Sunga Mbesi. Nikikumbuka tu ile issue, aisee, mwanao asikanyage hapa. Bimlole, Mimi nipo tayari kuacha udugu na yule bwana, lakini asikanyage nyumbani kwangu kuja kuomba msaada.
Chunguza mjengo huo.
I say it is a very very beautiful house that I have never seen before. Yani mimi nimefanya biashara ya kununua nyumba na viwanja toka 2003. Sijawahi kukutana na nyumba iliyonyooka kama hii. Nilikuwa naiangalia kwa nje tu siku zote. Kumbe hadi ndani decoration yake imenyooka kweli kweli.
Mimi nimekwambia nyumba haina kipengele chochote, labda kipengele uje nacho wewe mzee, iko shwari na ni full document.
Kwa bei ambayo umenitajia, hii nyumba mimi nachukua kijana. Tena nachukua bila hata kupepesa macho.
Mimi sina tamaa mzee, najua hii nyumba ina thamani ya zaidi ya milioni 100, lakini mimi nimekwambia nataka milioni 70 tu. I don't like more money.
Unaongea na Kiingereza?
Yeah, Kiingereza mimi nakijua, nimejifunza kupitia application ya Ticha Zungu iliyoko Play Store. Unaweza kujifunza Kiingereza kwa Kiswahili 24 hours.
Ndio maana you are very smart na uko straight, hauna kona kona. Sasa bwana, mimi hii nyumba nachukua na bila kupoteza muda tutafute mashahidi, tuandikiane mkataba, mimi nichukue changu na wewe uchukue chako.
Shahidi namba 1 mimi hapa.
Nani tena huyo?